Asanteni sana. Sasa ni zamu ya mkoa wa Simiyu na mkoa wa Kigoma ujitayarishe.
CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unazofanya kwenye nchi yetu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, umeinuka na umefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mambo uliyoyafanya yananikumbusha maandiko katika Biblia yetu, ukisoma Ezra 10 mstari wa 4 inasema, inuka maana kazi hii inakuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu na ukaitende. Haya maneno Mheshimiwa Rais yanatukumbusha kwa namna ulivyoinuka kuipaisha Tanzania, na wananchi wanakushukuru sana kwa sababu nchi yetu imefunguka, mkoa wetu wa Simiyu umefunguka hasa katika mabarabara. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa namna ulivyotuletea fedha kwenye mkoa wetu wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, yapo maeneo ambayo tunakushukuru na tunakupongeza sana. Tukianza na zao letu la pamba. Kwanza Mheshimiwa Rais, tukupongeze kwa namna ulivyoona inafaa kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 294 mwaka wa fedha 2021 mpaka bilioni 954 katika mwaka wa fedha 22/23. Kwetu hii inatupa faraja kwamba umeamua kusimama na kilimo kwa sababu uti wa mgongo katika nchi yetu na kwa wananchi wetu wanyonge ni mazao yatokanayo na kilimo. Mheshimiwa Rais, katika zao la pamba katika mkoa wa Simiyu ni moja ya mkoa tunaozalisha pamba sana katika nchi yetu. Ukiangalia katika miaka mitatu takribani pamba yote inayozalishwa katika nchi yetu, mkoa wa Simiyu tunazalisha takribani asilimia 47. Haya yote tumefanya kwa sababu wananchi wamesimama katika eneo la kilimo. Mwaka 2019-20 mkoa wetu wa Simiyu ulizalisha pamba tani 165,000. 2021 tani 82,000 na 22 tani 89,000. Haya yote ni kwa sababu ya namna ulivyoelekeza wewe na hasa ulivyofungua masoko na hasa katika sehemu kubwa ambayo Mheshimiwa Rais umefungua ya soko huria. Wananchi wetu wameuza pamba yao kwa bei ya kutosha kutoka 1,050 mwaka 2021 mpaka 2,000 kwa mwaka wa fedha 22. Haya Mheshimiwa Rais ni mapinduzi makubwa katika eneo la kilimo. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka huu sisi tumejipanga chini ya mkuu wetu wa mkoa, umetuletea mkuu wa mkoa kijana Dr. Nawanda anachapa kazi. Kwa sisi wana mkoa wa Simiyu, huyu si mkuu wa mkoa peke yake, bali ni mkuu wa mkoa na bwana shamba, anafanya mambo makubwa kwa ajili ya kilimo. Tumejipanga kuzalisha pamba zaidi ya tani 300,000. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutafanya hivyo kwa sababu tayari hata mbegu tumeshagawa tani 10,000 kutoka kwenye tani 6,000 tulizogawa mwaka 2021. Pamoja na kwamba tunazalisha pamba nyingi, Mheshimiwa Rais, sisi Wasukuma wa mkoa wa Simiyu tunaomba maombi mmoja katika uzalishaji wa pamba. Tujengewe kiwanda kitakachozalisha vifaa tiba vitavyotokana na zao la pamba. Tutapata mashuka, tutapata vitu vingi vinavyotokana na zao la pamba. Na hapa sasa tunaenda kupata faida zaidi ya tatu, tunaenda kucreate ajira kwa wananchi wetu. Lakini pia tunaenda kupunguza fedha tunazotumia za kigeni katika kuagiza vifaa nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, eneo la kilimo tunakwenda kufanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo naomba nizungumzie ni eneo la maji. Tunakushukuru kwa namna ulivyotupa miradi ya maji mingi, takriban bilioni 38 tumepokea kwa ajili ya miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Upatikanaji wa maji safi na salama umeongezeka kutoka asilimia 50.8 mpaka asilimia 69.2. Haya ni mapinduzi makubwa kutoka kwako Mheshimiwa Rais.
Eneo hili mama yetu, tunaomba kitu kimoja utusaidie, mradi wa maji wa Ziwa Victoria kutoka Busega, Bariadi, Itilima, Maswa na Meatu. Mradi huu Mheshimiwa Rais ndio mradi mkubwa utakaotatua changamoto zote za maji katika mkoa wa Simiyu. Mradi huu ukikamilika, Mheshimiwa Rais, hatutakuwa tena shida ya maji katika mkoa wa Simiyu. Mama hapa umeupiga mwingi, tuna imani tayari fidia zimeshalipwa na tuna imani wakandarasi watapatikana ili mradi huu wa bilioni 400 uweze kumalizika kwa wakati na wananchi wetu waweze kunufaika na mradi wa maji. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo naomba niongelee ni maeneo ya miundombinu hasa barabara. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa namna tulivyopata fedha barabara. Mkoa wetu umefunguka sana, hasa Wizara ya TAMISEMI eneo la TARURA, barabara zimefunguka. Lakini Mheshimiwa Rais, sasa nije katika Wizara ya Ujenzi, hasa barabara ambalo tumekuwa likizungumzwa sana, barabara kutoka Bariadi, Mwandoya, Mwanuzi kwenda Iguguno mkoani Singida. Barabara hili Mheshimiwa Rais ni barabara ambayo litafungua uchumi wa nchi yetu hasa katika mikoa hii mitano, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara kule kwa rafiki yangu aliyekuwa anapiga sarakasi. Mheshimiwa Rais, haya yote yakifanyika kutakuwa na mapinduzi makubwa sana maeneo ya barabara. Mheshimiwa Rais, eneo jingine ambalo tunataka tukushukuru tukupongeze ni namna ulivyokubali kutupatia mradi mkubwa wa umeme wa usambazaji wa umeme kutoka Shinyanga kuja Simiyu utakaogharimu bilioni 66.5. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu umeshakubali kutuletea mradi huu. Leo wananchi wa mkoa wa Simiyu, leo sisi viongozi wa mkoa wa Simiyu tuko hapa kukushukuru na kukuomba sasa mradi huu sasa uanze kwa wakati ili wananchi wetu waweze kunufaika na mradi wa umeme. Mheshimiwa Rais, yapo mengi ambayo tunaendelea kushukuru. Tukiendelea katika huduma za afya, Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 2021/22 tumepokea bilioni 13 kwa ajili ya miradi ya afya. Mama yetu umefanya mambo makubwa, tumejenga vituo vya afya 17 katika mwaka mmoja. Haya ni mapinduzi makubwa kwa nchi yetu, lakini bado haitoshi, tumemalizia hospitali mbili za wilaya, wilaya ya Busega na wilaya ya Itilima. Mheshimiwa Rais, tunatafuta namna ya kufanya juu yako, lakini tunaikosa. Tunakuahidi 25, mama, tunakubeba kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, eneo hili tunakuomba kuongezewa tu vifaa kwa ajili ya hospitali zetu, hasa hizi mpya ya wilaya ya Busega na wilaya ya Itilima, ili ziweze kuanza na kuhudumia wananchi wetu ambao sasa wanaendelea kusafiri umbali mrefu kutafuta matibabu makubwa. Tunaamini mama yetu, tumeendelea kupokea vifaa. Sasa tumepokea bilioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, na Busega tumepata x-ray na Itilima wamepata x-ray. Sasa vifaa vingine pia mtusaidie ili viweze kupatikana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu umeendelea kufanya mambo makubwa na umeendelea kufanya mambo mengi katika mkoa wetu wa Simiyu. Lakini shukrani zingine za pekee ni kukubali kutujengea mkongo wa taifa kutoka Shinyanga kuja pale Simiyu. Jambo hili Mheshimiwa Rais ni jambo kubwa, tutanufaika na mkongo wa taifa pale mkoa wetu wa Simiyu, na tunashukuru kwa sababu ametupatia minara 20 kwa ajili ya mawasiliano. Eneo la mwisho Mheshimiwa Rais ni upatikanaji wa wanyama wakali na waharibifu. Mkoa wetu bado una changamoto ya tembo na viboko. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa namna ulivyotupatia fedha kwa ajili ya kujenga station mbalimbali kwa ajili ya maskari wetu, lakini bado changamoto ipo. Tunakuomba sasa mama, kwa unyenyekevu mkubwa uendelee kutuona kwa jicho la pili kwa namna utakavyowakabili hawa wanyama waharibifu na hasa viboko pamoja na tembo, ili wananchi wetu waweze kuendelea kuwa salama. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna cha kukulipa, lakini tunaamini tunaendelea kukuombea. Wananchi wa Simiyu wanakuombea kila siku. Mungu aendelee kupa baraka, Mungu aendelee kupa maisha marefu kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, nimkaribishe mwenzangu na aweze kumalizia eneo lililobaki.
Mheshimiwa mjumbe, imetosha, imetosha. Mmeshajieleza.